Naam, ndugu zangu wa Tanzania, hususan wakazi wa wilaya ya Sumbawanga. Kwanza niwatakie Waislamu wote waliokuwa wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwatakie heri ya Eid. Na imani kwamba tumeswali vizuri. Na katika hii sikukuu tutaendelea kuzingatia mazingatio ambayo tulikuwa tukieleweshwa na kufundishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni imani yangu kwamba tutashereheka vizuri, lakini si Waislamu peke yake na wale ambao sio Waislamu, kwa sababu leo ni siku ya watu kukutana, kutembeleana ndugu, jamaa na marafiki, kupeana mikono ya heri, lakini kukaribishana chakula majumbani. Kwa hiyo tufanye hivyo, ni utamaduni wetu wa Kiafrika, ni utamaduni wetu wa Kitanzania. Tuweze kula pamoja, tushereheke pamoja. Lakini kubwa ni watake sana wazazi wawe makini na waangalizi wa watoto wao wakati huu wa sherehe hizi za sikukuu ya Eid al-Fitr ambayo inafanyika leo tarehe 10 na kesho tarehe 11. Ni maeneo ambayo ni wakati ambao watu wanapeleka watoto kwa maeneo mbalimbali kwenda kucheza na kustareheka. Sasa ni vyema watoto hao wakaenda na waangalizi au wazazi, wasiwe mbali, kwa sababu dunia ya leo pia na jamii imeshabadilika sana. Unayemwamini wewe kumwachia mwanao, kumbe ndio huyo huyo ambaye ni mtu ambaye anaweza kumfanyia jambo ambalo sio la kiungwana. Kwa hiyo vyema tuwaachie watoto watu ambao tunawaamini kweli kweli. Wanaweza kawa ni watu ndugu zao wa kuzaliwa, dada wa kazi kama unamwamini sana, lakini haikatazwi wewe kutoka na familia yako mkaenda ukawa unamwangalia mtoto wakati anashereheka. Lakini na wale watu wa kumbi za starehe, si vyema kujaza ukumbi kuliko uhitaji wake au uwezo wa ukumbi. Hasa kwenye hizi sherehe za watoto ambazo kuna disco, nini mnaita toto disco na nini na vitu kama hivyo. Kwa pia wazingatie sheria, wazingatie uwezo wa kumbi zao. Lakini yote kwa yote, wananchi wa mkoa wa Rukwa hususan wilaya ya Sumbawanga tumepata madhira makubwa yaliyotokana na mvua za El Nino. Lakini hizi zote zimetokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ni rai yangu kwa Watanzania wenzangu wakazi wa Sumbawanga, tupande miti. Tupande miti kwa lengo la kuimarisha uoto wa asili au kutunza mazingira. Tuache kukatakata miti ovyo. Tunajua watu wanakata miti kwa sababu ya nishati, watu wanakata miti kwa sababu ya kutengeneza mbao, nishati ya kuni, nishati ya mkaa, vitu ambavyo vinatuletea madhara makubwa sana. Juzi mmeona madaraja mengi yamesombwa na maji huko chini kutokana na mvua zinazonyesha juu ya milima ya Liamba Mfipa. Kwa hiyo ni rai yangu wananchi, tuache kuharibu mazingira kwa sasa. Zaidi ya yote tupande miti ili kuimarisha uoto wa asili ambao utakuja kutufaa sisi na kizazi kijacho, kwa sababu fedha inayotumika kurejesha miundombinu iliyoondoshwa ni kubwa zaidi kuliko tungeipeleka hiyo fedha kwenye maeneo mengine zaidi. Kwa hiyo katika wakati huu wa Eid al-Fitr niwaombe sana tuzingatie hayo, lakini na usafi. Tujitahidi kula vyakula vilivyo vya moto, viko kwenye mazingira salama, ili mwisho wa siku tujiepushe na magonjwa ya kuambukiza ambayo yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, tusherehekee Eid njema, tusherehekee sote kwa pamoja, lakini kwa kufuata misingi iliyowekwa na haya niliyoyazungumza, tukiyazingatia, basi hata Mwenyezi Mungu atatusaidia na sisi, kwa sababu kupanda miti ni sadaka tulijalia. Ni sadaka iliyo njema, sadaka itakayokufaa kwa baadaye. Ukipanda mti kuna ndege watakwenda kula matunda hapo. Ukipanda mti utatoa kivuli, mti utaleta maji, mti utaleta hewa nzuri, mti utaleta upepo mzuri. Kwa hiyo utazuia pia upepo mkali, utazuia mafuriko yasiyokuwa ya kutarajia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania na niwatakie heri ya Eid al-Fitr.